Unaona? Kwa nini wazungu wanatuchukia? Tumekujibu sasa. Eh? Kwa sababu hii ni vita ya kiroho ambayo ilianzia tumboni kati ya Yakobo na Esau. Chuki. Unaona? Na sisi tutakapokuja kutawala tunaendeleza chuki mpaka tutakapokuja kumexterminate Esau. Eh? Hiyo ni kitabu cha Obadia 1:18. Eh? Kama nilikuwa naongea na mtu mmoja anasema kwamba Esau hayupo sasa hivi kwa sababu hiyo Obadia alisoma sijui Obadia 1:18 kwamba wana wa Israeli watafyekelea mbali watoto wa Esau. Wapo. Wao unabii utatokea baadaye, sio sasa hivi. Eh? Unatakiwa ujue unabii fulani unatokea lini, unabii fulani haujatokea umetokea. Na hiyo utajua hiyo kwa kusoma historia. Kwa sababu unabii unapotokea inakuwa historia. Unaona? Unaisoma kwenye vitabu. Ndio maana hapo ndo tunajua kwamba Biblia ni kitabu cha ukweli. Unaona? Kwa hiyo kuna sehemu hapa Esau ilianza kusema
Esau akasema moyoni mwake, Esau akasema moyoni mwake, siku za kumlilia baba yangu zinakaribia, ndipo nitakapomua ndugu yangu Yakobo.
hapa.
Rebeka akaarifiwa maneno ya Esau mwanaye mkubwa, akapeleka mtu kumwita Yakobo mwanaye mdogo, akamwambia, tazama, katika habari zako Esau ndugu yako anajifariji moyoni mwake, maana anakusudia kukuua.
Anajifariji moyoni mwake maana anakusudia kukuua. Hili bifu halijaisha. Kwa sasa hivi Esau kwa vile ni mwindaji na sasa hivi ana resources nyingi. Yeah? Ndio maana unakuja unakuta Esau alipokuja huko ameua nama na elewelo kama milioni ngapi? Milioni 25 sijui 70. Wewe unadhani hiyo ilikuwa ni mauaji ya kawaida?
Bwifu
Yaani ile ni bifu la kiroho, akikuona tu Esau anataka kukuua. Na ndicho kinachoendelea sasa hivi Marekani. Yule jamaa alinyongwa yule nani?
yule George Floyd.
Walimnyonga ile mbali. Na maniga wengi tu Marekani wanakufa hauoni kwenye media.
I can't,
Mpaka uende ukaangalia YouTube kwamba maniga wangapi wamekufa wiki hii.
I can't breathe.
Kwa hiyo sasa Esau ili achukue mbaraka wake, kwa sababu anachokiandaa sasa hivi ni mbingu. Ndio sasa akaja na kitu kinaitwa RFID microchip. Unaipunguza kompyuta inakuwa na ukubwa wa punje ya mchele. Unadhani wewe hiyo ni kazi rahisi?
Lazima uwe na akili.
Akili na uvumilivu, sifa mbili za mwindaji. Tunasema kwamba the good hunter ana sifa hizi: patient, uvumilivu. Wewe huwezi ukawa mwindaji wewe tu kabla hata mnyama hajasogeza kamguu ushavuta. Ni sawa na ulipokuwa unatega ndege zamani, unaweka unajificha mbali, unasubiri ndege kwanza.
Unasubiri mpaka waje.
Kama mimi nilikuwa nasubiri mpaka ndege waweke kichwa hivi ili kupige kichwa kikatike. Unakuwa na uvumilivu. Uvumilivu na akili, vitu viwili. Hiyo ndio inaitwa hata unaposemaga sniper mzuri ni yupi? Patient, uvumilivu. Esau amevumilia muda mrefu sana. Hii RFID microchip au hii kompyuta ndogo yenye ukubwa wa punje ya mchele ilikuwa kwamba alileta toka mwaka 2008. Anavumilia mpaka sasa hivi. Bado wakati haujafika. Ndio maana Biblia inakwambia siku ya Bwana itakuja kama nini? Itakuja kama mwizi siku. Wakati wewe unaona mambo yote ndo yako sahihi sasa.
Umejisahau.
Umejisahau, unataka uoe, uolewe, uwekeze sijui wapi huko, unashangaa boom. Esau huyu hapa. Unaona? Sasa tunarudi kwenye mambo ya gradualism. Mambo ya uwindaji hayo. Hebu nenda kwenye Zaburi ya 90 ngapi? Zaburi ya 91 hiyo. Unaona? Tunarudi kwenye mambo ya gradualism, anaenda kidogo kidogo. Kidogo kidogo. Unaona? Esau ameanza mipango ya the New World Order karne ya 17 au kama 18, karne ya 18 mpaka leo, kizazi hadi kizazi wanalishishwa tu.
Na haya mambo hayafanywi na serikali ya Marekani, haya mambo yanafanywa tunaita na maelite wakubwa, wale direct descendant kutoka kwa Esau, Maamalekite, na wanajijua kwa sababu wao historia hawakupoteza, wanajijua kwamba sisi ni watoto wa Esau, wanajijua baba yetu ni shetani. Ndio maana unaona haya ma secret society, watu wanakuambia kwamba watu wanaongea na shetani huko, wanaongea na mapepo. Mapepo ndio yanawapa mipango. Tunafanya hivi, tunafanya hivi, sasa hivi tunataka tufanye hivi, ya bado kwanza subirieni, fanyeni hiki kwanza. Wewe unadhani Esau akili anatoa wapi? Mapepo huko kwenye ma secret society. Ndio maana kwenye Freemason kuna kitu kinaitwa lodge. Mle mnapoenda kuabudu tunaita lodge. Mtu mweusi haruhusiwi kuchanganyika kwenye lodge moja na wazungu, kwa sababu kuna mambo anaongea wewe hutaki kujua. Na kwenye Freemason kuna ngazi, kuna degree. Degree ya mwisho ni 33. Ukifika degree ya 33 unakuwa Grandmaster. Yaani kuanzia degree ya kwanza mpaka 33 wewe haufundishi ukweli, unaambiwa uongo. Na hiyo neno Freemason inamaanisha wajenzi huru. Wajenzi. Hiyo neno cunning hunt waga tunasemaga ni cunning craftiness. Craft ni kujenga. Ndio maana watu wanakuambia kwamba hii ni kwamba utawala wa Esau ni nyumba ya uongo. Kila kitu kimejengwa na uongo. Wanasema kwamba the house of cards. Kwa hiyo Esau anajenga tofali moja moja la uongo. Ndio maana wanajiita Freemason, wajenzi huru. Wanajenga nini? Uongo ambao utapelekea kwenye the New World Order. Wanakudanganya. Wanaabudu nani? Wanaabudu upande wa kushoto, ambaye kwenye upande wa kushoto mkubwa wao ni nani? Shetani. Kwa hiyo wale ambao wako top, unapoliangaliaga lile pyramid iliyopo kwenye dola ya Marekani, pale juu unaonaga kuna jicho. Ile tunalitaga the all seeing eye. Hiyo inakuonyesha kwamba hakuna sehemu Esau hapa duniani ambayo haoni. Pale top ndo kuna shetani, pale ndo wanayemwabudu. Pale top pale kwa chini yake ndo kwa kuna maeliti. Familia 13 linyuni ambao hawa wana direct connection na shetani. Unaona, ndio maana unaona Marekani kwa watoto kwa mwaka wanapotea maelfu ya watoto. Wanaenda wapi? Kuwa sacrificed, kutolewa sadaka. Kuna kitu kinaitwa androclonal. Wanaita androclonal. Wanawachukua wale watoto wanaenda kuwaweka kwenye chumba, wanawatishia. Unaambiwa kwamba unapokunywa damu ya mtoto akiwa anaogopa ndio inakuwa na effect. Kwa hiyo ndo tumejuaje? Tumejuaje? Kwa sababu kwenye Wathesalonike 2 kwamba yule mkengeufu mharibifu lazima kwanza ajulikane, awe revealed.
Mharibifu,
Mpaka mimi huku kijijini Mbeya najua kuna kitu kinaitwa androclonal. Wale watoto wanaopotea Marekani, hasa wana wa Israeli, wanaenda kula viungo vyao, wanaenda kunywa damu yao. Hayo ndio masharti ya kumtumikia shetani. Unaona? Wanaongea na shetani kule, wanamuita. Ndio maana ukienda kusoma kwenye kitabu cha Isaya 47, Esau akianza sasa kuanguka, mapepo haya yatamkimbia. Ndio maana anakuambia kwamba wao ndio Malusifa. Esau sio Lucifer. Na hilo neno Lucifer si halina maana mbaya wala. Maana Lucifer inaambiwa kwamba ni mbeba mwanga. Ukienda kusoma kwenye kitabu cha Ufunuo anakuambia yeye atakayeshinda nitampa nyota ya asubuhi. Ndio Lucifer. Malusifa wa ukweli ni wana wa Israeli. Kwa kuna kipindi tunawaambia kwamba tulikuwa tunawaambia Yesu Kristo ndio Lucifer. Watu walikuwa na wewe. Yesu Kristo ndo Lucifer. Ndo mbeba mwanga halisi. Ndio maana Yesu wakati anahubiri alianza kuambia waliokaa gizani wameona mwanga. Kwa sababu yeye ndo Lucifer, yeye ndo mbeba mwanga, nyota ya asubuhi. Na upande wa kushoto kuna Lucifer wao ambao wanamwabudu, ambao mwanga wao ni matendo yote mabaya unayojua, ikiwepo kunywa damu za watoto. Ndio wanachokifanya hawa akina Rothschild, Jacob Rothschild, wakina nani. Ndio maana unayaona yanaishi mpaka miaka 90. Yale pale majamaa inafikiga sehemu wanafanyaga nini? Kwa sababu unatoa damu yote afu unaweka mpya. Ndio maana unaona mtu anafikisha miaka 100 na bado mzima. Kama lile jamaa Prince Philip iliyokufa, yani mpaka ukimwangalia ni ngozi kama ukivuta hivi inaweza ikatoka. Ndio mambo anayofanya hayo. Unaona? Ndio mambo anayofanya huyo ndo Esau sasa. Ambao ndio wanajiita Malusiferi, yani Mailuminati. Lakini Mailili Illuminati ndo sisi.
Mwanga wa dunia. Unaona sisi tumeanza kuhubiri Esau na watu wanajua Esau anafanya nini, Esau alifanya nini, eh? Kwa hiyo sisi tunakuja na ushahidi, ndio sisi ndio mashahidi wa Yehova, ukweli wa Yahweh Hashem Yahushai. Unapoenda kutoa ushahidi mahakamani, unatakiwa useme kila kitu ulichokiona. Ndio tunachokifanya hapa. Kwa nini? Kwa
Tumia,
Biblia. Kwa hiyo sasa hivi tupo kwenye nini? Tupo kwenye tunaita kwa Kiingereza ni court session. Mahakama kuu inaendelea.
tunaendelea kutoa ushahidi wa kumfunua
Ushahidi kitakachofuata tu ni hukumu. Ushahidi ukikamilika, Esau anaenda chini. Na tumekaribia. Kila kitu Esau anachofanya sasa hivi kinakuja kwa usaidizi wa internet. Ndio maana kila siku tunawaambia internet ilitabiriwa kwenye Biblia. Internet ita play part kubwa katika kumleveli Esau
na kumwangusha.
na kumwangusha. Mimi huku mtu ambaye ningejuaje haya mambo yanafanyika kama kulikuwa hamna internet? Singeenda kule London kuangalia hao majamaa wanafanya nini, kwa sababu wanaishi London. London yenyewe huwaoni, hawaishi London mtaani kama wewe na mimi.
Hao watu wenyewe wako hapo hapo London.
Kwa hiyo internet, kuna watu wamewakaribisha huko kwenye nani yao, wanakuja wanasema siri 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 siri, mambo yote yanajulikana. Hata hii the New World Order. Hapa Biden juzi tu hapa ameropoka akaanza kusema sasa hivi we are forging the New World Order. Akiwa anahutubia Marekani. Sasa hivi sio siri. Kwa hiyo Esau anafikiria kwamba haya mapepo yataendelea kumpa mipango. Ndio maana hata ukiangalia ile movie The Devil Kingdom wanakuambia kwamba shetani ndio nani? Shetani ndio mwenyewe bwana. Shetani hana ubaya wowote. Ndio haya mapepo yanayomdanganya Esau. Ndio maana Esau anafikiria anaweza akashinda vita na Yahawashai. Kwa sababu shetani anajiweka sawa na Yahawashai, kwamba yeye ni nyota ya asubuhi na Yahawashai ni nyota ya asubuhi. Na shetani anajua vitu. Huko wanafundishwa vitu, wanapewa haya mavumbuzi ya usayansi yote haya wanapewa kule. Kurusha rocket wapi wanapewa kule. Maformula haya magumu unaona sijui macalculus. Wanapewa kule.
Undeunde kitu mpaka kifanane na ladha ya jui ya embe.
Wanapewa kule haya mambo yote.
Hivyo hiyo akili utaikuta wapi?
Sasa hivi tufanye nini? Step by step. Kama wakina Newton walikuwa ni mafrimasoni wakubwa. Step by step kila kitu. Lakini Biblia imekuambia kuna mipaka ambayo Mungu amemwekea Esau ambayo hawezi kuvuka. Ipo kwenye Biblia. Hapo ndipo upande wa kushoto wa Mungu. Sababu Esau hajui kwamba wale mapepo ni upande wa kushoto wa Mungu. Unaona? Ule ni upande wa kushoto wa Mungu. Na mambo yote anayojifunza Esau, hiyo ni mipango ya Mungu. Unaona? Kwa hiyo mapepo yatakuja yamwache. Hapo sasa Esau ndo atarudi kwenye upanga. Esau atakufa na watu wengi. Ndio ile anasema sasa kwamba ni sawa na mtu kama mmembananisha, anasema sasa kwa nini nife peke yangu?
Anajilipua.
Nife na watu wengi. Ndio nyinyi mnaomfuata Esau sasa mtaibika siku ya mwisho. Hem, tusome hiyo 91 hapo. Tukaangalia tunamalizaje kwa sababu si 20 20 mara tatu.
Aketie mahali pasiri pake aliye juu, atakaa katika uvuli wake Mwenyezi. Nitasema, Bwana ndiye kimbilio langu na ngome yangu, Mungu wangu nitakayemtumaini. Maana yeye atatuokoa na mtego wa mwindaji,
Atatuokoa na mtego wa mwindaji. Nani huyo? Esau. Umeshaelewa sasa.
na katika tauni iharibuyo
Tauni haribuyo.
magonjwa.
Endelee.
Kwa manyoya yake atakufunika, chini ya mabawa yake zake utapata kimbilio. Uaminifu wake ni ngao na kigao. Hutaogopa hofu ya usiku, wala mshale urukao mchana,
Mshale urukao mchana, mabomu ya nyuklia
wala tauni ipitayo gizani, wala ule uharibio adhuhuri.
gizani.
Ijapo watu 1,000 waanguka bavuni pako,
Jao elfu uliona kwenye corona hiyo.
naam 10,000 mkono wako wa kuume, hata hivyo hautakukaribia wewe. Ila kwa macho yako utatazama na kuyaona malipo ya wasio haki.
Malipo ya wasio haki.
Kwa kuwa wewe Bwana ndiye kimbilio langu, umemfanya aliye juu kuwa makao yako.
Unaona? Umemfanya aliye juu kuwa makao yako.
Hapo kwenye mwindaji hapo, watu kasome kwenye Kiingereza ndio wameongelea vizuri. Hapo kwenye tauni zipo za aina mbili hapo.
Mm.
Na tauni nyingine inamaanisha mabomu ya nyuklia.
Mhm.
Ambapo bomu la nyuklia ndio tauni ya mwisho. Sababu bomu la nyuklia likipigwa hapa blaza, nisoma kuanzia juu, anakuambia he that dwell in the secret place of the Most High shall abide under the shadow of the Almighty. I will say of the Lord, he is my refuge, my fortress, my God, in him will I trust. Surely he shall deliver thee from the snare of the fowler, mtego wa mwindaji, and from the noise pestilence.
Mm. Mm.
Tauni inayopiga kelele. Ushawahi kuona tauni inayopiga kelele wewe? Hii ni bomu la nyuklia.
Mm.
Ndio tauni inayopiga kelele. Ngoja tuendelee kusoma, utaona tauni nyingine. Hizi ni tauni mbili ambazo zinatofautiana. Nakwambia he shall cover thee with the feathers, hiyo inaenda kwenye chariot.
Mhm.
And his wing shall thou trust, his trust shall be thy shield and buckler.
Mm.
Thou shalt not be afraid of the terror by night, nor for the arrow that fly by day, nor for the pestilence that walketh in darkness.
Mhm.
Hii tunasema ni nini?
Mm.
Tunasema ni nini? Airborne disease.
Mm.
Pestilence that walketh in darkness. Wewe utaona kwamba wadudu wa corona hao wanalikuja.
Mm.
Kuja kimya kimya.
Wow. Ushawapata tu.
Hiyo ndio pestilence that walk by darkness.
Mm.
Kuna ile noisome pestilence na pestilence that walk by darkness. Noisome pestilence ni mabomu ya nyuklia. Kwa hiyo Esau ule mtego wa mwindaji aliyoutega yeye. Sababu napo Esau kwenye hii mambo yake kwenye tunarudi sasa kwenye ile the new world order, tunarudi sasa kwenye Hegelian dialect. Hegelian dialect, unaposema dialect ni vitu viwili.
Mm.
Dialect kuna matawi mawili.
Mm.
Mimi nataka kitu hiki hapa. Kwa hiyo natengeneza tatizo, alafu natengeneza solution.
Solution.
Ninakubana huko kwenye tatizo. Esau bwana. Amepita Esau huko.
Uone sasa.
Ninakubana huko kwenye tatizo alafu nakuachia mwanya wa kutoka.
Mm.
Ambapo hiyo mwanya wa kutokea ndio
Mm.
ndio ile wanakuambia kwamba problem reaction solution au pressure from above, pressure from below.
Mm. Mm.
Unabanwa hivi.
Yeah. Una kutokea.
Una hapa kutokea, anakupa ka solution kuja sasa bwana sikiliza.
Sasa hapa.
Ndio the new world order, ndio tunakoelekea.
Chanjo.
Hauna cha kufanya. Kwa mfano kwenye chanjo ulikuwa na cha kufanya.
Mm.
Na hiyo chanjo hiyo ilikuwa ni kawaida tu, na bado mambo bado hujaona. Wazungu wanakuambia you haven't seen nothing yet.
Mm.
Hujamuona wewe Esau.
Inawezekana wewe kwenye chanjo hujakamata kwa sababu huna kokote kwa kwenda, una biashara unayofanya nje ya nchi.
Baadaye sasa huko itakuwa ni ndani nje ndani nje.
Mm.
Kwa sababu itakuwa ni central bank. Mbona unapoenda hapo Equity, NMB wapi? Watakwambia bwana sisi tunafanya mambo hivi.
Mm. M-Pesa sijui
M-Pesa nani, kuna njaa huku. Na Esau anachokiongea sasa hivi ni njaa. Urusi na Ukraine ndio wazalishaji wakubwa wa ngano duniani, na magharibi hawali ugali kula na kula ngano.
Mm. Mm.
Mafuta yatapanda bei, kila kitu kitapanda bei hapa. Mvua ndo hizi siku hizi hazinyeshi. Wanategemea mbolea. Sasa hivi watu hawezi kulima bila mbolea. Nyanya haiivi bila mbolea, bila madawa ya Esau.
Ardhi yetu hii ya Mbeya huwezi, yaani hindi haliwezi kuota bila mbolea.
Bila mbolea hindi yote. Na sasa hivi mbolea zitafika mwisho sehemu mbolea haziji.
Mm.
Marekani sasa hivi mbolea haziendi kwa sababu Urusi pia ni wazalishaji wa mbolea wakubwa. Kwa hiyo mambo tunasema kwamba mambo yakiendelea, ule mkazo, pressure kutoka juu, pressure kutoka, ule mkazo ukiendelea.
Ukiendelea kukazwa.
Sasa hivi tu mkazo wanakukaza wanakuachia, wanakukaza wanakuachia.
Mm.
Ndio sawa na ile tunarudi kwa ile swala la kumchemsha chura.
Mm.
Chemsha kidogo kidogo. Baadaye utashangaa kwamba umebanwa hauna pa kwenda.
Mm.
Mbolea haiji nini, mahindi hakuna. Tena walianza kusema kwamba sehemu ya kwanza kwa kuna nini kudhurika itakuwa ni Afrika kwa sababu ya njaa.
Mm.
Hapo hapo kuna madawa unahitaji kutoka magharibi. Pa kukamatwa ni pengi. Watu wengi sasa hivi ni wagonjwa. Kwa hiyo shetani anakuja ambaye anaitwa Esau Edom. Ndio maana tuko hapa kwa kuambia utubu, kwa sababu ndio maana hii nini? Hii Nani hii Zaburi 91 imekwambia ujificha kwa nini?
Na 91.
Kwa Bwana.
Mm.
Na usiseme tu Bwana Bwana, mimi nasoma Biblia, kuna namna yake. Unatakiwa ulijue jina la Mungu, Yahweh Bahashem Yahushai. Hiyo ndio kimbilio lako. Unatakiwa uelewe ulisi wako ambao ni Biblia. Hii Biblia unaweza ukaiona hivi ilivyo, watu wengine wanaichana, lakini hii ina thamani kuliko hata ardhi ya Israeli ile ambayo hatujaipata. Ndio maana wanafunzi wanamuuliza Yahawashi, ufalme wa mbinguni, tuonyeshe ufalme wa mbinguni uko wapi? Kwa sababu nao walikuwa washachoka, wanaishi kwa Warumi.
Mm.
Washachoka, ufalme wa mbinguni uko wapi? Kwa sababu ni Mesaya, tupo ufalme wa mbinguni. Yesu alichowajibu akamwambia ufalme wa mbinguni uko ndani, uko ndani yenu. The kingdom of heaven is within.
Mm.
Watu walikuwa wanaomba ufalme wa mbinguni, mamlaka, watu wanaambia ufalme wa mbinguni mbona upo tayari ndani yetu? Hiyo ni Yesu. Alikuwa anamaanisha nini? Biblia. Kwa nini? Kwa sababu Esau hawezi kuanguka pasipo kuwa leveli. Wewe huwezi ukamkamata adui yako bila kumjua, utamkamataje?
Mm.
Ndio hii kwenye pande kune za dunia watu kwanza ni Esau, ukimwona Esau ni Mungu. Unaona sasa tulivyokusomea alivyo mjinga. Kwa hiyo huyu ndio Roho Mtakatifu. Ukimsoma vizuri. Ndio maana kuna leo nilikuwa najiuliza, unadhani kwa nini watu walikuwa wanaua manabii zamani?
Mm.
Kwa mambo kama haya Biblia inakwambia they hate him that rebukes at his gate.
Mm.
Hata kuna mijitu inafanya uasherati huko, mijitu yenye madaraka, unaambia bwana wewe acha kufanya uasherati utakufa.
Utakufa,
Kwa nini asikuue?
hawezi kukupenda.
Na kama ulikuwa haujui Yohana Mbatizaji alikatwa kichwa, unadhani tu walikuwa wanacheza tu pale wakasema naomba kichwa cha Yohana Mbatizaji? Kuna mambo mengine ambayo hayajaandikwa. Yohana Mbatizaji alikuwa anamwambia yule mama yake na nani yule mke sijui kwa mke wa Herode kwamba wewe acha uzinzi.
Mm.
Ndio maana walimkata kichwa. Yohana alikuwa anamwambia acha uzinzi. Unachokifanya si sahihi. Fuata sheria, wakasema wewe hatujui tunakukata kichwa. Kwa hiyo ndio hivyo tumefika mwisho wa somo letu.
Mm.
Tutamaliza kwa kumpa sifa na utukufu Yahawa Bashem Yahushai Bashem Bakaa Kadashi.
Ni hawa Bashem ya Washai Bashem Lamka Kadash.
Kwa hiyo sisi ni unaweza kutuita ni manabii kutoka Mbeya.
Mm.
Japokuwa watu huwa wanadhani kwamba nabii mpaka uje umevaa shuka unapaa mawinguni.
Mm.
Nabii ni mtu yule ambaye anaongea kitu kikija kutokea, huyo ni nabii. Imeandikwa kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Tukisema kwamba alama ya mnyama ni microchip ikaja kweli na Esau akafanya yote tunayosema sisi mbele huko, ile swala likija kuwa historia, sisi tutakuwa manabii.
Ndio unabii. Eh.
Ndio kinachotokea. Hata Yeremia alipokuwa, wakati Yeremia yuko anaongea, hakuna mtu aliyeamini Yeremia ni nabii.
Mm.
Mpaka yale mambo aliyokuwa anaongea Yeremia yakatokea, ndio akasema kumbe
Mm. Eh. Tungejua tungemsikiliza nabii.
tukimsikiliza ishapita hiyo. Kwa sisi tunaposema hivi kwamba Marekani itaanguka kwa mabomu ya nyuklia ikija kutokea hakika.
Mm.
Kuna ngoja tumalizie na kitu kimoja. Hem, fungua Ezekiel 33:33. Hapo haya huwa yanakusikiliza nini? Pumbavu au hakuna watu hapa. Hapo hapo. Sio hapa.
34.
Hapo.
Aha. Na hayo yatakapokuwapo, tazama yanakuja, ndipo watakapojua ya kuwa nabii amekuwapo kati yao.
Yakatapo kuja yale tunayoongelea.
Yatakapotimia,
Na mtakuwa mnatafuta yuko wapi?
yule nabii yuko wapi?
Hem, nenda kwenye Amos, mambo mbona kwanza yalikuwa mengi. Nenda kwenye Amos hapa.
Eh.
Nenda kwenye Amos 8:11.
Tumalizie na kwenye njaa ya neno la Mungu. Sasa hivi si wanasikia? Kwa mfano kama mimi miaka 5 iliyopita nilikuwa nawaambia vita ya tatu ya dunia inakuja. Wakawa wananiona kama mimi ni mpumbavu.
Angalia, siku zinakuja, asema Bwana Mungu, ambazo nitaleta njaa katika nchi, si njaa ya kukosa chakula, wala kiu ya kukosa maji, bali ya kukosa kuyasikia maneno ya Bwana. Nao watatangatanga toka bahari hata bahari, na toka upande wa kaskazini hata upande wa mashariki. Watapiga mbio wakienda huko na huko kutafuta neno la Bwana, wasilione.
Njaa ya neno la Mungu. Tunasemaga the famine of the world. Ndio hii tunawaambia kwamba the internet will be no more. Watu wanadhani kwamba Esau amekutengenezea internet wewe uwe unaangalia na demu wako movie usiku na maigizo.
YouTube.
Hakuna. Kila tool iliyotengenezwa hadi internet inamsaidia Esau. Kwanza Esau alitengeneza internet kwa sababu ya imsaidie yeye. Alafu inafanya kazi kinyume chake.
Kinyume chake
Inamuexpose. Kwa hiyo itafika sehemu Esau, kwa sababu the new world order kila siku Esau akifanya kitu kila siku watu wanafanya video YouTube.
wanagundua.
Kwa hiyo itafika sehemu ataweka regulation hii YouTube huko huko. Sasa kwenye haya mapassport haya lazima microchip wanakupa namba za kuingilia au namba ya nani nini nini, namba ya nani, chanjo ya corona sina namba, uingize zile namba ndio uweze kutumia internet. Kwa nadhani Esau anashinda. Wana regulate internet, uwe na microchip ndio uweze kuingia kwenye internet. Mimi naingia kwenye internet kufanyaje? Tunaacha na kuhubiri, tunakaa.
Basi inakuwa haiwezekani.
Kuna mstari mwingine unasema the prudent shall keep silence in that day, kwamba manabii watakaa kimya. Hautatuona.
Kwa sababu hatutaweza kuchukua hiyo alama.
Hautatuona. Nani niwe mtaani mimi kufanyaje? Mimi nitakuwa nasikilizia tu. Kwa hiyo hapo ndo tunafikia mwisho hapo. Mambo mengine tutaongea wiki ijayo.